Leo nataka nizungumze kwa ufupi tu kwa jinsi nilivyoona na nilivyoelewa kwa uchache kuhusu ziara ya Tundu Lissu kule Singida. Ni sikutegemea mapokezi kama yatakuwa vile, kwa sababu niliamini kwamba ni mtu ambaye anakubalika, na tukumbuke kwamba ni mwenyekiti wa taifa. Tunapozungumza mwenyekiti wa taifa wa chama cha upinzani ambacho kinajinasibu kwamba ni chama kikubwa na ni chama kikuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Tundu Lissu kama Tundu Lissu tumeweza kumuona akiwa amewasili ndani ya Singida, lakini changamoto kubwa ambayo mimi kwa upande wangu kidogo imenitia wasiwasi ni kwamba inawezekana na kubalika tu mitandaoni, inawezekana na kubalika na baadhi ya vijana huko kwenye TikTok, inawezekana na kubalika na baadhi ya vijana huko YouTube, inawezekana na kubalika na baadhi ya vijana huko Facebook, inawezekana na kubalika na baadhi ya vijana huko Instagram na kadhalika. Lakini kiufupi kwamba Tundu Lissu kama Tundu Lissu mwitiko wake bado umekuwa ni mdogo. Tukiangalia, tukilinganisha mikutano ya Mbowe na tukalinganisha na mikutano ya Tundu Lissu, tunakwenda kupata vitu viwili tofauti. Mikutano ya Mbowe ilikuwa na uitiko wa watu wengi sana, lakini tumeona kwamba mkutano wa Tundu Lissu ni mkutano ambao kidogo umekosa ushawishi, kwa sababu tumeona picha ya drone iliporusha ni kinjia utafika kama, yani ni kinjia kidogo tu cha watu, kwa sababu wingi wa watu ikisharusha drone inakueleza uhalisia kwamba katika eneo hili kuna watu kiasi fulani. Kwa hiyo lakini kwa nilipotizama nikaona kabisa wazi kwamba mwitiko wa watu sio mkubwa kabisa, ambapo yeye huko ni kwao. Kwa hadhi na nguvu yake, jinsi anavotrendi, anavyozungumza maneno magumu, alipaswa kwamba angekuwa kama Watanzania wanaielewa hiyo siasa, angekuwa ni mtu mwenye kuitikiwa. Lakini pia nikimesikiliza ile mazungumzo yake, kuna utofauti mkubwa sana ambao binafsi mimi nimeuona, kwamba utofauti mkubwa ambao nimeuona kwanza ni kwenye matamshi, kwenye swala la kuwalaumu viongozi wa kidini. Tumeona huku siku ya presi aliwaomba, alipofanya presi Dar es Salaam, mwenyewe aliita presi ya kitaifa, alitumia ile nafasi kuwaomba viongozi wa kidini kuweza kushikamana naye. Lakini huku amekuwa akiwatuhumu viongozi wa kidini kuhusiana na mambo kadha wa kadha wa kadha. Ushanifahamu? Na pia na upotoshaji mwingine ambao umeufanya hata Heche kule tumeona kuhusu bandari ya Bagamoyo, mazungumzo yamekuwa ni mengi sana. Lakini tunashukuru serikali imekuwa ikitoa ufafanuzi, imetoa ufafanuzi kuhusu bandari ya Bagamoyo. Yaani nizungumze tu kwamba ushawishi Chadema, mnapozungumza ushawishi umekuwa ni changamoto. Angalau kidogo Heche angekuwa mwenyekiti, Tundu Lissu akabaki nafasi yake makamu mwenyekiti. Walau kidogo, kwa sababu Heche angalau ana nyota ya kupendwa. Tunasema ana ushawishi wa kupendwa, yani anapendwa. Heche na Tundu Lissu anayependwa sana ni Heche. Watu wengi wanampenda sana Heche, na Heche ni mtu ambaye huwa anaweza kasepa na kijiji angalau kwa asilimia 7. Kwa asilimia 7. Kwa sababu hata tukiona mapokezi ya Heche na tukiona mapokezi ya Tundu Lissu ni mapokezi mawili tofauti. Mapokezi ya Heche yana watu wengi, mapokezi ya Tundu Lissu yana watu wachache. Unajenga picha aina gani? Maana nyumbani mjomba ameshindwa kukubalika. Je, kwa watu wengine atakubalika? Jibu ni kwamba Tundu Lissu upande mwingine kwa watu wengine hawatakubalika kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu kubwa na kwamba nabii wanasema, kuna msemo wanasema kwamba nabii hakubaliki kwao, lakini si kweli. Ukitaka kumuona kiongozi mwema anzia kwao. Ushanifahamu? Ina maana pale ndio unakwenda kujua aliishi vipi na watu, alitenda vipi na watu. Ushanifahamu? Kwa kiufupi tukimwangalia Tundu Lissu kwamba juu ya ziara yake kule kwao mkoani kwao kumekuwa na mwitiko mdogo, lakini tukiangalia Heche amepokea watu wengi sana. Watu wengi wameweza kuitika kwa upande wake. Tunajaribu kuzungumza kwa ndio maana tunajaribu hata kuwashauri viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mzee Wasira yupo anapambana nao, lakini Mzee Wasira unajua Heche ni mtoto mdogo sana. Yaani Mzee Wasira yani kwamba sio hadhi yake kumjibu Heche, licha kwamba naye ni makamu mwenyekiti bara, lakini hadhi yake si kumjibu Heche. Mzee Wasira alipaswa, yani nafasi ya Mzee Wasira pata atafutwe kijana ambaye anaweza akachuana na Heche. Ushanifahamu? Sio kama Chama cha Mapinduzi kimekosea wala kama Dr. Samia kakosea, hapana. Ameweka tu kwanza kuwaonyesha kwamba hiki chama kina watu. Kweli Chama cha Mapinduzi kina watu, lakini Mzee Wasira, hadhi ya Mzee Wasira na hadhi ya Heche ni vitu viwili tofauti. Mzee Wasira na hadhi ya juu sana.
Mzee Wasira ni kiongozi tena shupavu, kiongozi mkubwa. Sawa sawa anakuja kucheza na kijisisimizi tu kidogo, na tulijaribu kutolea mfano, yani ukubwa wa Mzee Wasira ni kama tembo, Heche ni kama kijisisimizi tu. Natolea mfano huo, yani ukubwa ukubwa. Ushanifahamu? Haima unaona? Kwa bora wote ni bora kwa sababu wote ni binadamu, kila mmoja Mwenyezi Mungu alitumia muda wake kuwaumba, lakini tukija katika nafasi, kwa mimi niseme tu kitu kimoja kikubwa kwamba Tundu Lissu kama Tundu Lissu anapaswa kujipanga, anapaswa kujipanga kwa sababu jibu ameshalipata kwao. Tumemwona mwenzake Heche ni namna gani ameweza kumaintain watu walivyojaa na mkutano jinsi ulivyoandaliwa. Mkutano wa makamu mwenyekiti na mkutano wa mwenyekiti ni mikutano miwili tofauti. Mkutano wa makamu mwenyekiti unaweza ukasema ni mkutano wa mwenyekiti, alafu mkutano wa mwenyekiti unaweza ukasema ni mkutano wa makamu mwenyekiti. Ili nieleweke. Mkutano wa Heche ukiuangalia unaweza kuona kwamba ni mkutano wa mwenyekiti wa Chadema, lakini mkutano wa Tundu Lissu unaweza kuona ni mkutano wa mbunge tu wa Chadema au kada wa Chadema, kwa sababu tukiangalia video za drone kama nilivyozungumza hapo mwanzo zimekosa mvuto. Yaani mkutano umekosa mvuto, umekosa mvuto, watu sio wengi kabisa, watu sio wengi, na maana mwitiko ni mdogo. Lakini pia niweka namba hapo, wadau mtuweze kutusapoti kwa sababu kwa wale ambao wanapenda hizi harakati. Alafu niwaambie tu kitu kimoja kwamba msifikiri mimi na Tundu Lissu au mimi na wanasiasa wa Chadema ninawachukia. Siwezi kuwachukia kwa sababu ni Watanzania wenzangu. Huu ujumbe special kwa ajili ya ndugu zanguni ambao mnaozani kwamba mimi nina chuki ya dhahiri juu ya Chadema. Mimi Chadema nawapinga juu ya uongo wao wanaojaribu kuueneza na ujinga ambao mwingine huwa unatukwaza sisi. Unajua kila mtu ujinga si tusi, ujinga ni jambo fulani, elimu ya jambo fulani. Kwa hiyo kwa upande wanaodhani mimi namchukia Tundu Lissu, wanaodhania mimi namchukia Heche, wanaodhania mimi namchukia mtu fulani, mimi ni mwanaharakati. Ushanifahamu? Mwanaharakati mimi nimejitanabaisha ya kwamba nitaitetea serikali ya Chama cha Mapinduzi. Si kuwachukia watu wanaoongozwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chadema wanaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nilisema kabisa mimi kama mwanaharakati nitahakikisha nakitetea Chama cha Mapinduzi na nitahakikisha naitetea serikali hii ya awamu ya sita. Sio kana kwamba Chama cha Mapinduzi hakina watetezi, hapana. Hii ni maoni yangu mimi. Maoni yangu mimi ni kukipongeza Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina watu ambao wamekamilika. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimekamilika, kina utaratibu. Ushanifahamu? Kwa mapenzi yangu tupongeze ninazotoa ni mimi binafsi kukipa Chama cha Mapinduzi, na maana kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kumpongeza kaka yangu mzee wangu Dr. Emmanuel Nchimbi, kumpongeza mzee wangu Wasira, kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi, kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, kumpongeza Musa Makala, kuwapongeza wana CCM wote. Ndicho mimi nilijiwekea katika utaratibu wangu. Ndio maana nikasema Chadema popote watakapoisema CCM, Chadema popote watakapoisema serikali, ninahakikisha na mimi nitazungumza nao kwa kila aina. Kwa sababu ninapenda ama niseme kwamba ninakunwa ama ninawashwa na maendeleo mazuri yanayofanyika kupitia serikali yangu, kupitia chama. Na maana ukishaona jambo linakufurahisha, yani nafurahishwa na matendo ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kiufupi kwamba haimaanishi kwamba namchukia mtu wa Chadema, ili nieleweke. Haimaanishi namchukia Tundu Lissu, ili nieleweke. Kama wewe utaamua kunichukia mimi kwa sababu ya mazungumzo yangu kwa Tundu Lissu, kesho na kesho kutwa sio kashangaa nimekutana na Tundu Lissu nikampa hai tukasalimiana, ukabaki ukakosa la kusema. Watanzania tusiwekeane chuki, tuingie kwenye siasa. Kama tunaingia kwenye siasa, tuyazungumze, tunayoyaona haya yanaweza yakatujenga, yanaweza yakajenga taifa letu. Kwa sababu Chadema wameeneza chuki nyingi sana. Wameeneza chuki nyingi juu ya viongozi wa serikali. Wameeneza chuki nyingi juu ya rais wetu. Wameeneza chuki nyingi na uongo mwingi, wakiamini ya kwamba wakiitia dosari serikali wao watakuwa wepesi kushika dola. Ndio mbinu ambayo wao binafsi wanaitumia. Wewe mwenzangu na mimi ambao unamuona Bwana Ahmed Kombo TikTok ukaamua kumtukana, unayemuona Bwana Ahmed Kombo kwenye WhatsApp ukaamua kumtukana, unayemuona Bwana Ahmed Kombo kwenye Facebook, Instagram ukaamua kumtukana, ukazani kwamba una kwa kuwa na hasira na mtu fulani. Kwa hiyo kiufupi tu niseme tu kwamba sisi ama mimi simchukii Mbowe, mimi simchukii Lissu, mimi simchukii Heche. Hawa ni kama kaka zangu, ni watu ambao mimi binafsi ninawaheshimu kupita maelezo.
Ila tunapokuja kwenye hoja ni lazima tuzungumze kama wao wanavyozusha uongo na mimi nakanusha juu ya uongo wao. Nimetumia muda kidogo ili nieleweke hapa. Kumi la kwangu kwa siku ya leo yalikuwa ni hayo. Nisema asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.